Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Team Zari kuonekana wamemvaa Tanasha na kusema kwamba Tanasha bwana, kuhusiana na ujumbe wake ambao jana aliuandika kwenye Insta story yake kwamba kama kila mmoja basi atakuwa nacho, mimi hicho kitu sikitaki.
Okay. Hataki kuwa nacho.
Kama kila mmoja ana uwezo wa kuwa nacho basi hicho kitu yeye hakitaki.
Sawa sawa.
Na Team Zari wakatafasiri huu ujumbe kwa kusema kwamba Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba anamaanisha hamtaki tena Diamond kwa sababu ni mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye.
Naye.
Sasa yeye bwana anasema yeye hawezi kuwa na mtu kama yule. Sasa Team Zari wakaja wakasema kwamba hebu huyu naye asituchoshe bwana na pizza boy wake. Zari amesha move on na yeye anajifanya eti ana move on. Mnajua Diamond waga anapandishwa chati na Zari. Sasa hivi mnamuona yupo kimya akapotezewa, yani anaonekana ni wa kawaida tu.
Da.
Yeyote ni kwa sababu hayupo na Zari.
Kwamba Zari ndio alikuwa anamfanya Diamond tumjue. Lakini sasa hivi ipo kimya na afanye matukio. Wao wanachotaka Diamond afanye matukio labda ya aje. Kwa sababu Diamond mimi namuona kila siku matukio bana. Diamond juzi tulimuona kwenye siku ya wanawake pale alikuwa anatoa matuzo. Jana tumemuona alikuwa kwa Rayvanny. Kila siku anaonekana yuko kwenye event tofauti tofauti. Lakini sio wanataka afanye au matukio ya kuwa na mwanamke. Ndio wanachokitaka kwa sababu Diamond anaonekana.
Labda. Baada ya huyu sasa kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba aende zake huko Tanasha Donna Oketch mkosa nuru.
Mkosa nuru. Tanasha amekosa nuru kwa kiaje yani?
Maana ndo anasema sasa maana ana kanyota yani.
Hana nyota. Okay.
Kwamba kipindi ipo na Diamond yani.
Mambo yalikuwa yatembei. Diamond mambo yalikuwa yatembei. Hapo ndio ikutaga sasa hata wanaume wanaweza kuja kaamini hivyo. Unajua unakuwa na mwanamke fulani lakini waga hizo sometimes waga ni vipo kweli hivyo vitu au sometimes ni upepo. Kuna vitu viwili. Unaweza ukawa na mwanamke mambo yako ukaona yakatembea, sema da, sasa mwanamke huyu yuko vizuri sana yani. Ah, sasa nimepata sasa mtoto yuko vizuri sana huyu. Alafu ukaja tu ukapata tena mwanamke mwingine, kwa mfano labda mkaachana wa kwanza, mambo yatembei, kumbe ni wakati tu yani, wakati kidogo mambo hayajakaa sawa.
Yeah.
Ukasema mwanamke hayuko vizuri, mbona kipindi kile nimeoa mwanamke hivi na hivi alikuwa na nyota, alikuwa na hivi. Hadi wengine wanazaa hadi watoto, mtoto anakuwa anakuja na neema fulani hivi, au unazaa mtoto alafu unaweza kupigwa dola sasa, mtoto amekuja na mkosi huyu yani, mambo magumu sasa hivi mtoto tuseme.
Kuna wengine wakipata mtoto inakuwa ni shida kwao.
Kuna wengine ambao unapata mtoto alafu hali inakuwa nzuri kiuchumi, kama ulikuwa unapandisha hata cheo, kama ulikuwa nini unapata hata kazi, yani hivyo unasema da, mtoto amekuja na baraka. Au mwingine unapata mtoto afu unafukuzwa kazi, sema mtoto amekuja na matatizo huyu. Unajua ndio hivyo yani kwenye maisha. Kwa hiyo unakuwa unasema na wakati.
Huyu hapa anasema kwamba expected. Unajua sisi tunajua kwamba Diamond thamani yake ilipungua sana toka Zari amemwacha. Aliondoka na Shine, Class na dignity yake. Anasema hata mwenyewe Diamond Platnumz anajua hilo kwamba nyota yake ilififia baada ya Zari tu kuondoka.
Da. Ilififia baada ni kwamba kila kitu akaondoka nacho. Jamani kweli timu zao wanapenda kumpandisha nani bosi wao juu, kwamba ni bila, kwa sababu hapo Zari akipita akiwa anaangalia hivi anasema, anacheka tu yani, anasema kweli kabisa mpaka sasa hivi ukiangalia Diamond hajapata kitu chochote, hajapata tuzo kubwa, haja nini, lakini Diamond anaendelea na maisha, anafanya vitu vingine vikubwa zaidi. Watu wa moto.
Huyu hapa anasema kwamba lakini kumbukwe Tanasha Donna Oketch anasema yeye hataki vitu ambavyo kila mmoja anaweza akawa nacho wakati aliondoka na akarudi tena kutesti ladha yake. So anataka kutuaminisha nini huyu mdada?
Kwa hiyo maana yake watu wametafasiri moja kwa moja ni Mondi, lakini unaweza kuta mtoto watu anamaanisha kitu kingine kabisa. Hata yeye ni kitu kingine akija kwambia watu hawakuelewa.
Kwamba eti Tanasha Donna Oketch aliondoka lakini mwisho wa siku akarudi tena kuja kutesti ladha yake.
Kwamba yeye mwenyewe akajirudisha kwenye kikundi na alikuwa ameshajitoa.
Huyu hapa anasema kwamba Zari moved on after she saw Tanasha with Diamond Platnumz. Hivi mnalinganisha nyanya na msichana mdogo, kwamba nyanya mwenyewe aliacha bwana na watoto juu ya kwamba aliacha bwana na watoto juu ya Diamond Platnumz.
Alimwacha marehemu Ivan na akaenda kwa nani? Kwa Simba na akaacha watoto pia.
Nakata watoto pia.
Kwa hiyo maana yake anadai kwamba msilinganishe Tanasha na Zari the Boss Lady, kwamba Zari ameamua kumove on kwa sababu ya uwepo wa nani?
wa Tanasha. Sema sasa hapa manake sina matumaini tena ya kuja kurudi kwa Mondi.
So huyu hapa ni Mkenya, eh? Anasema kwamba msimlinganishe Tanasha na nyanya, wakati nyanya wenu aliacha bwana na mtoto juu, au sio?
Ah, yeah. Yep. Yep. Okay.
Hapa akasema kwamba sasa kama Zari aliacha bwana na mtoto juu, huyo msichana wenu mbona huyo huyo Diamond ndo alimpa pia mtoto? So kama yeye ni mrembo, kwa nini alikuja Tanzania? Alikuja kufanya nini?
Kiaje tena na kwamba Tanasha kuja kuolewa Bongo, yani kuja kuona Diamond.
Yani kwamba yani kwamba yani kama nani Zari the Boss Lady alijishusha thamani, yeye kwenda kwa Diamond Platnumz akaacha bwana na watoto, ilikuwaje sasa na Tanasha tena na yeye akaja tena kwa Diamond?
Okay. Akajileta naye mwenyewe. Okay.
Sasa huyu mwingine akaja akasema kwamba unamzungumzia yule Tanasha aliye kujaga Tanzania akaishi kwamba akaishia kuulizia watu wampe namba za Diamond pale Julius Nyerere International Airport. Sema dada alikuwaga ana jamani, yani anafunga safari bila kwamba anafunga safari ya kutoka Kenya na Tanzania anakuja kufuata namba ya Diamond Platnumz.
Jamani.
Ilikuwaje?
Alikuja, unaona kwamba alikuja uwanja akakomea international kwamba anataka namba za Diamond.
Mbona mimi sielewi? Tunamzungumzia yule Tanasha aliyekuja Tanzania akaishia kuulizia watu namba za Diamond.
Lini hiyo?
Sijui.
Jamani, unaona watu wasingiziana kesi tu hapo, unapakaziwa tu, wanasema unapakaziwa maneno machafu ya kukuchafua.
Da, huyu mwingine akaja akasema kwamba Diamond is always attractive when with Zari.
Jamani. Kwa akiwa na wanawake wengine anakuwa havutii. Toka Diamond apate chuma kingine makini sana, mtu mmoja mkali, afu tuone itakuwaje, atabadilika nini, watu wanahisi wataishiwa ya kuongea. Maana sivyo anakuwa na mwataki sana kwa maneno kwa sababu yuko single, alafu Zari kapata mwanaume, kwa hiyo wanahisi kama vile Diamond hawezi.
Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa, yaani pale Diamond anapokuwa na Zari, manyakunyaku wote waga wanataka kuwa naye, lakini pale Zari anaponyamaza na wao pia wananyamaza wote.
Huenda. Tusababishie sana.
Kwamba Diamond akiwa na Zari wanawake wote,
Ndio wale wanawake wengine wanakuwa wanatamani kuwa naye kwa sababu anakuwa amependeza zaidi.
kwa sababu anang'aa.
Au sivyo ndo wanatamani, mimi naamini sasa hivi ndo wanatamani sana kwa sababu mshikaji yupo single. Tofauti akiwa na mwanamke, unajua hata kama nikimng'aniza sana aweza akawa na mimi kwa sababu yupo na mwanamke mwingine.
Huyu hapa anasema kwamba kuna wimbo anataka kutoa, ni muda wa kutengeneza kiki umewadia. Kwa sababu kwamba yani sasa hivi Diamond ni wa kawaida sana. Yoyote ni kwa sababu Zari kasha move on. Kwa sababu kwamba aliambiwa na Choku aende wale wa West Africa, aende wale wa West Africa.
Wanawake.
Tanasha aliambiwa na Choku, Choku si ndo rafiki wa Tanasha, kwamba alimwambia Tanasha aende wale wa West Africa, wa Nigeria kule.
Tanasha, okay. Rafiki yake na Tanasha yule Mkenya. Okay.
Ndio maana akafunga safari ya kwenda au.
Huenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.